The only thing to fear, it's fear itself. Kitu pekee cha kukiogopa basi ni uoga wako wewe mwenyewe. Mimi naitwa Abdallah Shaban Mbegu, nipo na coach Godlisten MURO kwa ajili ya kuchakata yale yote ambayo yametokea viwanjani.
Naam.
Kocha MURO, habari yako?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, afya ipo, uhai upo kama mtaji wa kwanza.
Ndio kabisa.
Kwa sababu utukufu ni wa Mungu, si kazi yetu, tunatakiwa tuendelee kupambana.
Yeah. Imenirudisha miaka 14 nyuma, kipindi ambacho navaa kaptula ya blue na shati jeupe nikiwa na kidumu na mfagio.
Kidumu na mfagio. Shule gani hiyo?
Ali Hassan Mwinyi Magomeni, hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini? Ah, we mtoto wa mjini kumbe.
Mimi wa Dar es Salaam bwana kabisa.
Usiniambie. Mabomu ya Mbagala umeyasikia, ya Gongo la Mboto, Mto Msimbazi umeogelea sana.
Nimeyasikia vizuri sana yote vizuri mno.
Ah, basi wewe mtoto wa mjini kabisa.
Yeah, miongoni mwa maneno ambayo aliyazungumza Sir Alex Ferguson, aliwahi kusema as long as there are games to play it is not over. Mwaka 2012 hiyo, baada ya Manchester United kuwa juu kwa pointi nyingi, watu wakawa wanadhani Manchester United wanaweza kubeba ubingwa, lakini baadaye Sergio Kun Aguero anaenda kuvua shati game na Queen Park Rangers, dakika ya 95 Manchester City wanachukua kombe.
Kabisa. Na Kabisa. Yeah, Queen's Park Rangers. Yeah.
Sasa hii naiona inatokea katika ligi yetu ya NBC. Young Africans walikuwa mbele kwa point 5, watu wakadhani sasa ligi tayari imekwisha, na hata baada ya sare ya 2-2 dhidi ya Simba Sports Club watu wakaona kabisa hakuna tena mtaji na watu hawawezi kurudi.
Yeah.
Lakini Young Africans baada ya kupoteza kwa mabao 3-2 dhidi ya Dodoma Jiji na Simba Sports Club kushinda bao 3-0 dhidi ya Mashujaa, inaonekana matumaini yamerudi. Mbio za ubingwa unazionaje mpaka sasa? The race is on ama ndo vile vile tunaweza tukaona kwamba Yanga anaweza asipoteze tena mechi zake?
Yes, of course umenipa relation nzuri sana ya Ferguson na kocha Roberto Mancini ambaye alikuwa Man City.
Ndio.
Lakini tukumbuke msimu huu si tu Young Africans yamekaa kileleni kwa gepu la pointi maybe kuanzia 3, 4, 5 kwa nyakati tofauti tofauti, na Simba akipata chance ya kuweza kuliclear, lakini Simba pia alishakaa kileleni msimu huu juu ya Yanga.
Ndio, ndio. Kabisa.
Na kama unakumbuka ni baada ya ile Yanga alipopata sare tu na Mbeya City mwanzoni mwa msimu, Simba alikwenda aka top.
Akakaa juu pale.
Lakini baadaye Simba alipokuja kufungwa na Azam ile Disemba mwaka 2025 mwaka jana, mambo yalipinduka.
Ndio. Ndio.
Na kuna sare kadhaa zishatokea msimu huu ambazo zilikuwa zinapelekea timu moja maybe kuongeza gap ama kupunguza gap.
Kabisa.
Ulivyouliza kwamba je, the race is on, mbio bado zipo?
Ndio.
Bado naamini kwamba mbio za ubingwa bado ziko hai.
Kabisa.
Ziko hai kwa sababu bahati mbaya matokeo ya msimu huu hayatabiriki. Timu hizi kubwa mbili ambazo ziko juu kwenye msimamo, Simba na Yanga, ama Yanga na Simba kwa sababu Yanga yuko top, hawawezi kwanza kufikia pointi ambazo walizifikia msimu uliopita. Yanga alimaliza bingwa na pointi 82, Simba alimaliza nafasi ya pili na pointi 78. Walikuwa na gepu la alama takribani 4 last season. Kwa hiyo ukitazama kiuhalisia hawa wote wawili hawatazifikia hizo pointi. Yanga ana pointi 54 so far.
Ndio.
Amebakiza mechi 7. Akishinda mechi zote 7 atakuwa na alama 21. Jumlisha 54 zitakuwa pointi 75.
Matthew.
Hapo kama atakuwa amezishinda zote. Maana kama ukukimbia darasani.
Kabisa. Kama kukimbia darasa.
Na uzuri mimi ni mwalimu wa hesabu. Kwa hiyo Yanga atakuwa amepata pointi 7 pungufu ya alizopata msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Kwa hiyo ni drop. Lakini hauwezi kuzungumzia kwamba timu ime drop kwenye performance bila kuacha kuzungumza kama timu zingine pia zime up game yao, zimeweza kupandisha viwango vyao.
Ndio. Kabisa.
Sababu unazungumza Yanga ambaye ameshapata sare 5.
Ndio.
Msimu uliopita alikuwa na sare moja tu ya JKT.
Ndio.
Alikuwa amepoteza mechi 2 tu ya Azam na Tabora ambao kwa sasa ni TRA.
Ndio.
Hivi sasa unazungumza sare 5 na kupoteza mechi moja. Sare 5 unakuwa umedondosha alama 10. Na ukipoteza mechi moja unakuwa umedondosha alama 13.
Ndio.
Na ndo maana ukichukua 54 ukajumlisha 13, sawa?
Ndio.
Unapata ngapi? Takriban 67.
Kabisa.
Sio kama naelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida hichi kinachoendelea kwenye mwendelezo wa hawa Giants wawili, mmoja anakuwa kwenye form sana ya matokeo, mmoja hapo katikati anakuwa ame drop points.
Ndio.
Hii imetokea sana msimu huu. Yanga alidrop point kwa TRA, sare ya 0-0 pale Arusha, ikitazamiwa Simba kesho yake alikuwa anakwenda kucheza na Pamba Jiji.
Ndio.
Akapata bao la kuongeza la Anise Ura, baadaye James Mwashinga akawafunga bao la foul. Kwa hiyo Yanga akawa alidondosha alama, ila Simba alishindwa capitalize kuua gap, sababu naye alikwenda akalevel, mambo yakarudi kwenye level terms.
Kabisa. Akalevo.
Yanga alidondosha alama dhidi ya Azam kwenye sare ya 0-0.
Ndio.
Simba alitakiwa capitalize, akadondosha alama dhidi ya Dodoma Jiji, sare hiyo hiyo ya 0-0.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia timu zote zishapata zaidi ya sare 5. Simba nafikiri ana sare 6 so far.
Ndio.
Utagundua mwendelezo wa ubora wa matokeo wa hizi timu msimu huu haujawa regular kwenye mechi labda 10 mfululizo timu imekwenda imezishinda. Unakuta kwenye rani ya mechi 5 timu inaweza kuta ina kamstari cha draw, au sio? Yanga ndo ameingia kwenye kamstari cha kupoteza, ambao Simba mstari wa kupoteza kwenye ligi aliuacha Disemba mwaka jana alipopoteza dhidi ya Azam, hajapoteza tena, au sio?
Cha kupoteza. Ndio. Tena. Ndio.
Wakati Young Africans tangu mwaka 2024 Novemba 7 dhidi ya TRA ambayo ilikuwa inaitwa Tabora, mwaka mmoja miezi 6 na siku 6 ilikuwa haijapoteza mchezo wowote, au sio?
Ndio. Wowote. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia trending yao, tabia zao za fomu ya ushindi, Simba anaonekana kwenye mechi 6 zilizopita ameua mechi 5 za kushinda, amesare moja ya dabi za hivi karibuni 6.
Ndio. Kabisa. 6.
Wakati Young Africans kwenye mechi 6 za hivi karibuni ameua takriban mechi 5, amepoteza moja.
1.
Unaelewa? Kwa hapo kila mmoja kwenye mechi 6 6 ana alama aidha cha rangi ya kijivu ambapo mara nyingi inatumika kwa ajili ya draw, na mmoja wapo ana alama nyekundu ambapo mara nyingi inatumika kwenye lose.
Ndio. Draw. Nyekundu.
Utaona alama za kijani zile za W ya win, utaona pia zinakuwa zimetrend vizuri. Kwa hiyo kuelekea sasa kwenye hichi kilichotokea leo, baada ya hichi kilichotokea kuelekea sasa kwenye mechi zao 7 7 zilizobakia ambao wote wanakwenda kuzipigania alama 21.
Ndio.
Good thing ni kwamba Bwana Dula Mbegu, hawa wote wawili wamemalizana.
Ndio.
That's a very good story.
Kabisa. Ndio.
Hakuna mechi tena ya kusema wakikutana wao kwa wao tutaamua msimu.
Tutaamua yes.
Msimu huu wote wamekwenda pacha bila bila 2-2. Au sio?
Ndio.
Ukiacha fainali ya Muungano ambao Simba alishinda dakika 120. Ukitazama vema hawa wote wana games ambazo zinajitegemea. Kwa hiyo kwa hivi sasa hakuna anayemtegemea fulani anisimamishie fulani. Ni wewe kushinda mechi zako.
Okay. Sawa.
Simba anapaswa kushinda mechi zake, Yanga anapaswa kushinda mechi zake, kwa sababu hawakutani tena.
Ndio.
Hakuna cha kusema kuna pointi zangu kwa mtani amenishikia, baada ya dakika 90 za dabi takuwa nimeenda kuongeza kwenye kapu langu la points, au sio?
Kabisa. Ndio.
Lakini kuna baadhi ya games ambazo zinakuja kwenye msimu bado ni games za kuvutia kwa hizi timu zote mbili, au sio?
Kabisa. Ndio.
Kwa mfano Young Africans bado hajamalizana na JKT pale Isamuhyo.
Ndio.
Young Africans bado hajamalizana na Azam FC ambapo Yanga atakuwa mwenyeji.
Azam FC.
We don't know atapeleka KMC, atapeleka Amani Zanzibar, ataomba Taifa kama patakuwa pamemaliza marekebisho, atasema nakuja kuchezea hapo hapo Chamazi ama nakupeleka popote ambapo atakapotaka yeye, ni Kirumba, ni Lake Tanganyika, atajua yeye.
Ndio. Ndio. Hapo Azam Complex atakapotaka yeye.
Lakini Simba pia kuna mechi bado pia hajamalizana nazo, sio? Ikiwemo Wagosi wa Kaya hajaenda bado Mkwakwani, sivyo?
Ndio. Mkwakwani bado hajaenda. Ndio.
Au naongopa?
Pagumu pale.
Nafikiri Simba Mbeya City
Simba Mbeya City bado hajaenda Sokoine.
hajakwenda Sokoine kwa sababu nafikiri hapa mjini ndo alimfunga, si ndio?
Alimfunga 3-0.
Simba Pamba,
Simba Pamba bado hajaja Dar es Salaam.
Pamba bado hajaja, sio kama unanielewa?
Ndio.
Nimetaja chache kati ya 7 zilizobakia. Simba Singida Black Stars ya marudiano.
Bado mechi ambayo Singida anatakiwa aje Dar es Salaam.
Kwa hiyo unaweza ukaona bado kuna games. Hata Yanga na Black Stars bado hawajamalizana.
Ndio.
Bado unaweza ukaona kuna games ambazo ukizitazama tu kwenye makaratasi unaweza kusema kwa uzani wa Simba hii imeisha. No, thank you. Bado haijaisha, kama ambavyo umezungumza maneno ya Sir Alex Ferguson miaka kadhaa iliyopita takriban 14. Lakini sasa kwa hichi ambacho Simba wamekivuna leo na Yanga kudondosha alama jana, maanake ni kwamba kwa upande wa Simba Imefufua matumaini kwamba lile gap la pointi 5 Young Africans form waliokuwa nao hivi karibuni adondoshi alama.
Ndio. Ndio.
Kama vile mbona kama inawezekana.
Ndio.
Lakini nitakukumbusha kuna nyakati timu zimewahi kutrail pointi 1. Msimu Man City anachukua kabla ya Liverpool ya msimu uliopita.
Ndio.
Msimu wa nyuma yake Liverpool waliwahi kutrail pointi kuanzia Februari mpaka Mei.
Moja.
Man City hakudondosha, Liverpool hakudondosha.
Hakudondosha alama
Ni msimu ambao Liverpool alimaliza na pointi nyingi ambazo huwa zinatosha kwa timu kuwa bingwa, lakini akakosa ubingwa.
kabisa.
Yaani zile rekodi huwa zinawekwa highest number of points ambao timu inamalizana nazo lakini haiwi bingwa.
Ndio.
Nafikiri Man City alimaliza na pointi 98, Liverpool alimaliza na pointi 97.
7.
Sasa brother, pointi 97 huwa ni za bingwa, au sio?
97.
Arsenal leo ana pointi ngapi? 79.
Ndio.
Ana michezo mingapi imebakia?
Miwili.
Akishinda yote atakuwa na pointi 80 ngapi? 85.
85.
You understand?
Yes.
Imagine point 85 Arsenal akizipata anakuwa bingwa. Mjomba alikuwa na pointi 97, 12 zaidi ya hizi, na akabakia nafasi ya ngapi?
97 ya pili.
Unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna wakati inawezekana gap la pointi linaweza likawa kubwa na watu wakalipruni, na inawezekana gap la pointi ukalipunguza, ila wewe ukikosa consistency tena ya matokeo bado ukaendelea kutrail kama mwenzako ataendelea kutunza consistency.
Ndio.
Kwa hiyo ni either Yanga kuishi kwenye pressure hizi kuzishikilia hizi pointi mbili, maana kama tutasema factors zote zikiwa constant, kwa maana ya kila sababu ikiwa sawa, kwa maana kila mtu kashinda mechi zake, hakuna sio aliyepoteza, si wamedraw sawa, maana mechi msimu utaisha kwa gap la hizo pointi mbili.
Pointi 2. Pointi 2.
Sasa pressure kwa Yanga anaweza kuendelea kuzimaintain zote mbili, pressure kwa Simba anaweza kuzikimbiza hizo mbili na kuendelea kupumua pale, kuona kwamba Yanga anaweza akadrop popote.
Kumpa pressure pale.
Lakini nikwambie tu bado msimu uko mweupe sana. Inawezekana ni mechi 7 za moto, lakini sidhani kama itakuwa kama msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita ilihitajika mechi ya mwisho, sababu walikwenda mpaka mechi ya 29 Yanga akiwa na takriban alama 79, Simba 78.
Mechi ya mwisho. Ndio. 8.
Yanga alivyoshinda ikawa 82, kwa hiyo gap likawa pointi 4, Simba akabakia na 78.
Ndio. Bwana MURO, kutokana na hichi ambacho amekizungumza, unamuona Simba akiwa bingwa?
Simba kuwa bingwa ni kutokana na pressure ambayo Yanga ataweza kuimudu, kwa maana baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Dodoma, baada ya kupunguzwa gepu kutoka 5 kuja 2, wana bounce back vipi?
Ndio.
Wanarejea vipi kwenye ule ukubwa wa kimatokeo yenye mwendelezo ndani ya ligi, consistency ya matokeo. Kama itatokea una delay kwenye matokeo yako, unashindwa kuitunza ile performance yako, inawezekana bado ubingwa ni mweupe msimu huu.
Ndio.
Gepu la alama 2 kati ya alama 21 zilizobakia kwa kila mmoja, inawezekana.
Ndio.
Tusiseme haiwezekani kwa sababu pointi 21 ni nyingi sana.
Kabisa.
Ni ngumu kuamini watazipata zote, lakini pia ni rahisi kuamini bado kuna pointi zinaweza zikadondoka.
Ndio.
Kwa hiyo wote wawili bado naamini mmoja wapo anaweza kuwa bingwa, lakini kwa swali lako inawezekana bado Simba kwenye ubingwa tusimtoe.
Bwana mtazamaji wa JM News, hizo zilikuwa ni nondo kutoka kwa Godlisten MURO. Bwana MURO, naamini watu wamepata kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu sana.
Naam. Nafikiri inawezekana tayari ulishakipata, lakini sisi tumekileta kwenye mtindo wetu tofauti, lakini story kubwa ni hizo alama 2 na performance ya Clatous Chota Chama ambaye ndo amekwenda leo kuziclear hizo alama kwa performance ya juu sana. Man of the match mara 4 mfululizo.
Anasema sasa hivi ni muha.
Yehe, hatari kabisa.
Ni muha.
Akirudi aje na mgebuka.
Na mgebuka na mawese.
Hatari kabisa.
Bwana, mimi naitwa Abdallah Shaban Begu, ukiniita Treasure in the Sky utakuwa umebamba vibaya mno. MURO, shukran sana.
Naam. Treasure in the?
In the sky. Hazina ya angani.
Usiniambie.
Kabisa.
Unapaa au? Au kwa sababu umeishi Sumbawanga?
Hapana, spy. Ukitaka kunipata inabidi uende juu.
Si umeishi Sumbawanga?
Bwana, shukran sana.